Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi nianze kujitambulisha kwa majina, naitwa Dr. Benny Kimaro. Ni mpendwa, nipo katika kanisa la TAG. Kikazi nipo Hospitali ya Taifa Muhimbili kama daktari bingwa wa uzazi na magonjwa ya wanawake. Kwa hiyo nimeona watu wengi tuliopo huku vijana vijana, nafikiri wengi mtakuwa wateja wangu, karibuni sana. Sio kwa kuumwa, uzazi sio kuumwa. Basi ni mshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimeipata, na nishukuru uongozi, nishukuru waliotangulia, walimu wenzangu. Kwa bahati mbaya sikuwepo hata hapa kwenye nimeshaanza kupigiwa pigiwa simu. Si kazi zetu za uzazi na magonjwa ya wanawake kidogo za changamoto nyingi. Hapa nilitoroka tu chap mara moja. Na alikuwa anazungumza hapa sasa hivi, tutabidi tuache kazi. Si kazi zetu kwa kweli zinatutenga sana na familia. Kwa mfano, nitoe mfano wa sasa hivi, niliingia zamu Alhamisi, nimetoka jana saa 10. Saa 10 nimetoka, lakini nilikuwa na wazazi wengine, kwa nimefika nyumbani saa 4 kuanzia Alhamisi. Nimeondoka nyumbani saa 1 mpaka sasa hivi niko huko. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo kidogo vina discourage, lakini okay, kwa upande mwingine ni huduma, lakini ni changamoto sana. Kwa mfano mimi watoto wangu washazoea kwa mpaka saa 5 kunisubiri saa 6 sio issue. Kwa hiyo wageni wakijaga nyumbani kwangu wanasema mpaka hivi hujalala, washazoea. Kwa hiyo kazi zingine kidogo zinatutia changamoto. Kwa hiyo tunapambana labda tukimbie serikalini, tuwe private, tupate muda na watoto. I don't know. Basi kiukweli kama walimu wenzangu walivyozungumza, hasa nilimkuta anazungumza, ni kwamba tuna jukumu kubwa ambalo kwa namna moja ama nyingine, kulingana na wakati wetu wa sasa au kwa sababu ya teknolojia, tunakutana na changamoto nyingi sana kwa sasa hivi. Tukiamini kwamba kila mtu analetwa duniani kwa kusudi kama alivyosema mwalimu. Na mimi huwa napenda kusema kidogo, huwa nafundisha fundisha pia mambo ya udaktari na mambo mengine ya Mungu. Napenda kusema kwamba kati ya mtu ambaye ameweza kufanikiwa duniani sio mtu aliyeweza kujenga nyumba, sio mtu aliyeweza kuwa na ndege yake mwenyewe, sio mtu mwenye gari, ila ni yule mtu ambaye amefanikiwa kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani. Unaweza usiwe na baskeli hapa duniani, lakini ukafanikiwa kuliko Bill Gates ambaye si ndo bado ni tajiri wa kwanza sijui, lakini kuliko yule tajiri wa kwanza kabisa duniani, wewe ukawa umefanikiwa zaidi na huna hata baskeli. Kwa nini? Kwa sababu unaenda kwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo kifupi ni kwamba unaweza kukuta kwamba kama kusudi la leo swala zima la kuongelea kuhusu watoto. Watoto ni watu ambao ni tumepewa dhamana nao, ili tuweze kuwatengenezea njia ya kuweza kulitimiza lile kusudi la Mungu. Wakati mwingine tunapata changamoto nyingi kama anavyosema za muda, au wakati mwingine kuna watu wana muda lakini wanashindwa kuwa impact watoto, yani kuwafikishia kitu ambacho kinahitajika kuwafikishia. Hata ukiangalia asilimia karibu 60 ya wazazi ni wazazi ambao wana muda, lakini ukija kuangalia ule mchakato mzima unakuta kuna changamoto nyingi. Jamani, mimi nitaongea sana kuliko huku, nitaongea zaidi kuliko huku, kwa mtanisamehe. Na kidogo mimi ni mzungumzaji mno, pamoja na muda sina kulingana na mambo tulionayo mbele yetu. Nianze kwa kusema kwamba tunapozungumzia swala la saikolojia ya ujifunzaji wa watoto, kwa ujumla nianze kuzungumzia saikolojia. Saikolojia kama ilivyo, ni hali ambayo Kwanza ni saikolojia ni sayansi. Ni sayansi kabisa, kwa maana ya kwamba huwa tunazungumzia tuna akili, mwili na roho. Akili, mwili na roho. Sasa unapozungumzia saikolojia iko kwenye kile kipengele cha akili. Ni sayansi ambayo huwa inaongeza maarifa. Inaongeza maarifa kuanzia asili na inakuza mawazo. Mtu anakuwa na uwezo wa kupambana na mambo kulingana na ule uwezo wake alioujenga kisaikolojia. Ukiona hapa tunaweza kusema kwamba huweza kuzalisha maarifa kuhusu asili na ukuaji wa mawazo ya kibinadamu, lakini vile vile huweza kuongeza nidhamu ya kujimudu mwenyewe. Na vile vile wanasaikolojia hufanya hii kazi ili kukuza upana wa uelewa wa mtu. Unakuza upana wa uelewa wa mtu. Nafikiri hizi hapa baadaye wanaweza wakashare, kwa hiyo msijali sana kuzifollow na kuandika sana. Na uweza kuongeza ufahamu wa tabia ya kibinadamu. Kwa ufupi niseme kwamba vile vile huweza kumtengeneza mtu kufahamu vyanzo vya vitu mbalimbali na changamoto zake na jinsi ya kukabiliana nayo. Hiyo ndio saikolojia. Na katika upande mwingine, saikolojia huwa inatufundisha ni jinsi gani ya kukabiliana na mambo mbalimbali katikati ya maisha. Na mtu ambaye amejifunza saikolojia ni mtu ambaye ana uwezo wa kuchanganua matatizo katika uhalisia kulingana na kujua chanzo chake ni nini. Kwa mfano, kama mwalimu alikuwa anasema hapa, nitamrifaa sababu ndo nimemkuta, watoto huwa wanaona na huwa wanafundishwa basi. Na kwenye saikolojia inaweza ikatufundisha ikaonyesha. Kwa mfano, nitoe mfano mdogo. Tumesema ni elimu inayoongeza ufahamu na kukabiliana na mazingira. Kwa mfano, ukimchukua mtoto wa Kiafrika, sio wote, lakini 80% ya mtoto wa Kiafrika, ukimpa ndizi au pipi, ukachukua mtoto wa nchi zetu za huko juu kulikoendelea, mtoto wa kizungu, ukamweka hapo, mpe huyu ndizi, mpe na huyu ndizi au pipi, kitakachofuata utakiona. Mtoto wa Kiafrika asilimia kubwa, ambao kwa bahati mbaya hatujaweza kuwajenga kihivyo, atamenya ile ndizi, atakula, ganda atapeleka wapi? Atatupa chini. Wote tuna majibu, hakuna mtu ambaye anajibu. Au pipi, atanyanyua pia, atakula, atatupa chini. Mtoto wa kizungu atakachofanya, ile ganda hawezi kutupa. Sasa kama ambavyo tulikuwa tunasema, watoto wanaangalia pia wanafundishwa ili kuwakuza kisaikolojia. Na kiukweli tunapozungumza saikolojia ni ndani ya akili ya mtu, lakini inakuwa na utofauti kwa maana ya kwamba una ule uwezo wa ile akili wa kufafanua na kukabiliana na mambo unaongezeka, na husaidia kuleta maarifa ya uhalisia wa mambo na kufikiria hatua ya kukubali na kukataa bila kuleta madhara. Kwa mfano unaweza uka jinsi ya kujenga kisaikolojia. Kwenye mambo ya Mungu, saikolojia inafananishwa na imani. Unajua katika maisha yetu ya kila siku vitu tunavyoambiwa kila siku tuwe na imani, tuwe na imani, labda ni katika ile uhalisia tu wa mtu binafsi kutegemea anamfahamu Mungu kwa kiwango gani. Huwa tunasema kwamba imani huwa haiongezwi. Huwezi kumwamini mtu ambaye hakumfahamu vizuri. Unavyozidi kumfahamu Mungu kila itwapo leo, na ndivyo imani yako inaongezeka. Naona? Kwa hiyo hiyo iko very automatic. Lakini katika maisha yetu ya kila siku unaweza kujiuliza, kila itwapo leo huwa tunaishi kwa imani. Kwa mfano, Hakuna mtu anayeuliza swali hata moja kama gari analolipanda aidha daladala au haya mabasi makubwa, kama dereva ana leseni au kama leo asubuhi amelewa. Kuna mtu anaulizaga, lakini tuna nini? Tunaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile vile pita mtaani muangalie mama ambaye amebeba kapu lake, anabeba saa 12, kaweka miwa, kaweka mihogo, kaweka hivi. Yule mama anaamini kwamba vile vitu vitanunuliwa? Wewe ukiangalia katika ile nenda Kariakoo utakuta maduka 20 wote wanauza nguo. Kwa we are limited. Haleluya. Ndio maana Mungu akasema wazi kwamba kiukweli mtu ambaye haamini, hamwamini Mungu, mtu ambaye hamwamini Mungu, kwa Mungu ni kikwazo kubwa sana. Kwa sababu unakuta kwamba Biblia imesema tunaishi kwa imani na si kwa kuona. Haleluya. Sasa tunapozungumza swala la saikolojia vile vile, kama nilivyosema kwa upande wa Mungu, saikolojia ni kama vile imani. Nimesema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu saikolojia inatujenga sisi kuamini kile kitu ambacho ni cha kiuhalisia. Kwa mfano, kiukweli tuna mioyo, lazima tunaamini kwamba kuna siku mtu yeyote yule anaweza akafariki, kwa mfano. Lakini unaweza ukakuta siku ambapo ndugu wa mtu anafariki, muhusika anaweza akapoteza fahamu hata akafa kabisa. Kwa nini? Katika hali ya uhalisia huyo mtu hakujijenga kisaikolojia kwamba hiki kinaweza kikatokea. Kwa hiyo kwa ujumla saikolojia ndivyo inavyofanya kazi. Lakini tunaporudi kwenye saikolojia ya mtoto sasa, kulingana na somo letu, ni kwamba saikolojia ya mtoto kwa asilimia kubwa tunaijenga sisi walezi au wazazi. Kwa maana ipi? Ni kwamba tuna akili, mwili na roho. Mtoto anapokuwa, kila umri anaochukua anakuwa na jambo la kujifunza na jambo la kuelewa. Kwa hiyo hasa kwa sisi wapendwa, kama mwalimu alivyokuwa anatufundisha, ni kwamba tuna maeneo ya kumjenga mtoto kisaikolojia kiakili na kisaikolojia kiroho pia. Tunapoendelea hapa, unaweza ukaona saikolojia ya watoto kama nilivyosema, ni nidhamu ambayo inasoma ukuaji muhimu wa mtoto kutoka kuzaliwa hadi ujana. Tunasema hadi ujana kwa sababu mtoto akishafika ujana ni maeneo ambayo kama umeshamjenga anaweza akawa na maamuzi yake mwenyewe. Ule utashi wa kisaikolojia utakuwa umeshamjenga mtoto. Kwa hiyo ina maana akifika kijana anakuwa tayari yuko katika maeneo ambayo anaweza akajisimamia mwenyewe. Lakini kwenye kila hatua kuna jinsi ya kumsaidia yule mtoto apate kukua, hasa kimwili na kiroho. Na saikolojia ya watoto inaendana na tabia za watoto na vijana, inaweza kueleweka na kuwa suluhisho katika shida ambazo zinaweza zikatokea. Hadi miongo kadhaa iliyopita, saikolojia ya watoto ilikuwa dhana ya kushangaza. Wakati wa zama za kati ilionekana kama toleo dogo la watoto na watu wazima ilikuwa ni ngumu kuzitofautisha. Sasa tunapozungumzia saikolojia ya watoto, neno ambalo tunaweza tukalisimamia, neno ambalo nafikiri najua mtakuwa mmeshalisoma. Mithali 22 mstari wa 6. Si mmeshasoma hilo andiko? Eti jamaa, si mmeshalisoma? Ya. Labda si kama kuna haja ya kukumbushana. Lakini ni andiko linaloonyesha kwamba tunapo walea watoto kupitia neno la Mungu, neno la Mungu linaweza likawaadabisha, likawakuza katika njia ambayo sasa tunafahamu kwamba sosi yetu yote, mategemeo yetu yote ni kwa Mungu. Kwa hiyo tukiwalea watoto katika njia inayowapasa, ni tegemeo letu ni kwamba Ile roho ambayo atakuwa nayo mtoto kupitia Roho Mtakatifu inaweza ikamletea ushawishi wa kimwili pia. Kwa hiyo mtoto anaweza akawa ana damu nzuri. Hapa tunaangazia muktadha wa jinsi gani ya kumkuza huyo mtoto na kumjengea uwezo wa kiroho na kimwili na kuwa na mwelekeo sahihi kulingana na umri wake, lakini pia kujenga uelewa wake katika mambo hatarishi ili aweze kuishi kwa kujiamini na kumlinda mtoto pia. Na vile vitu vinaingiliana sana na somo lililopita kwamba umri wa mtoto hasa wanapoanza kujitambua ni muda mzuri wa kumlea mtoto. Unajua, unavyomuingiza mtoto neno la Mungu unaenda kuathiri, kuleta impact katika ule mfumo wake wa maisha, kwa sababu mfumo wa maisha wa kawaida unapohusianisha na mfumo wa maisha wa kiroho ni kwamba mfumo wa kiroho unatuandamisha jinsi ya kuenda katika mfumo wa kimwili wa kawaida. Kwa hiyo ina maana kwamba mtoto kwa kila umri ambapo anapitia, kama atapata yale maelekezo sahihi ya kiroho lakini pia na ya kimwili pia, hata saikolojia yake ya akili itakuwa imekaa vizuri. Utoto ni wakati muhimu katika maisha kwa mtu yeyote yule. Uzoefu ambao watoto wanao, hata wale ambao wanaonekana kuwa wasio na maana, wanaweza kuwa na athari kubwa maishani. Kuna watoto ambao kwa kweli hawako chini ya malezi yale ambayo ni sahihi, kwa maana ya kwamba hawana walezi maalum. Ndio maana siku za nyuma za katikati hapa kumekuwa na changamoto kwamba watu wamegoma kabisa watoto wasiende kukaa na bibi ya babu. Umeona, nayo kasumba pamoja ni ya chini chini imekuwepo sana, na hii inatokana na ukweli kwamba sio kwamba hatuwapendi babu na bibi zetu, hapana, lakini hakuna kitu cha msingi kikubwa kama baba na mama waweza hivi. Impact ni athari. Sasa kusema athari Kiswahili inaleta ugomvi. Ukisema tu athari mtu anaona ni kitu kibaya, si ndio? Eti jamani, wale wataalamu wa lugha, ukisema athari mtu anaona ni negative impact, si ndio? Lakini ni kwamba katika maisha hasa ya miaka 10 ya kwanza ya mtoto ni muda ambao tunaweza tukawajenga watoto kivyote vyote, kiroho, kisaikolojia na kimwili pia. Ndio maana mimi slogan yangu ningeambiwa nitoe amri, nisingeruhusu boarding yoyote ya mtoto wa primary. Kuna wengine hapa wako boarding, lakini ninasema ni mimi, sio wewe. Kwa sababu gani? Huo ndio muda pekee ambao mtoto anaweza akaelewa au ukamkabidhi chochote kwenye maisha yake, kwa sababu mtoto akishaanza kuwa form 1, andika umeumia, sio wa kwako tena. Huo ndio ukweli, sababu na sisi tumepita huko huko. Mimi nilivyofaulu darasa la 7, mamangu sijui kama alikuwa na hiyo experience, lakini mamangu alilia sana. Mimi kwa bahati sio nzuri au ni mbaya, niliishi na mamangu, kwa hiyo niliishi naye katika mazingira ambayo nafikiri nilimwathiri na yeye, kwa sababu tulibaki tu wawili. Kwa hiyo nikawa mimi ndo msichana, mimi ndo mvulana. Kwa hiyo tuliishi maisha fulani ambayo hakuamini kama ningeondoka angeweza kuishi vizuri. Kwa hiyo alilia kwa furaha na akalia kwa huzuni, kwa sababu alijua kama mimi ndo nimeshaondoka tena. Na ni kweli ndo nilikuwa nimeshaondoka tena, kwa sababu mpaka kalikizo katokee na kalikizo labda kanisa kakagawanyika vile vile. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo hata nyie wenzetu mnaokuwa sasa hivi muelewe kabisa, ukija kuzaa mtoto akianza form 1 sahau, ataenda form 4, akijaliwa ataenda 5 6, ataenda chuo, ataenda kwake. Haleluya. Na nyie wengine mmepitia maisha hayo hayo. Tena mwingine akishamaliza chuo, hata kama hajapata wa kumuoa au wa kuolewa naye, anahama nyumbani, anaenda kupanga. Si ndio jamani? Kweli ni uongo? Yeah. Kwa hiyo ni muda mwafaka sana wa kumwandaa huyu mtoto. Na kitu kingine ambacho ni cha msingi sana ambacho tutakuwa tutiane moyo ni kwamba Hata kama mazingira ni magumu, kama mwalimu alivyokuwa anasema, lazima utenge muda wa kuimpact watoto na ugawanye kiroho na kimwili kabisa, ugawanye hivyo. Na itashangaza sana kama sisi ambao tumepata mwanga wa kiroho, watoto wetu watakuwa wa ajabu ajabu. Itatia huzuni sana wakati tupata mwanga kidogo, Mungu ametoa neema mwanga kidogo, sisi ambao tunategemewa tubadilishe dunia kwa hiyo impact. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa nyie mnaokuwa jamani, sababu hapa naona ndio tuko wengi tunaoingia kwenye dunia sasa hivi ya uzazi, tuhakikishe tu kwamba kama mwalimu alivyosema, jukumu mojawapo ambalo ni kubwa mno ambalo litaacha athari duniani ni la mwanao. Mwanao pambana kabisa, umjenge kiroho, umjenge kimwili, umjenge kisaikolojia. Mimi wakati watoto wameanza kukua, ilikuwa hata mtoto akienda chooni nasikiliza. Mwanzoni wanapokuwa anafika anakojoa afu hamwagi maji. Yaani ndio hivyo. Alafu unakuta hata shuleni umeshazoea akifika anakojoa hivi anaondoka. Saikolojia hii mpaka watu wazima. Saikolojia inaonyesha ni kwa jinsi gani mtu ameweza kubadilishwa kinadharia kiasi kwamba anaweza kufanya vitu sahihi sehemu ya sirini. Hiyo ndio saikolojia. Ashumu au fikiria unapokuwa sehemu ambayo huoni na mtu, unafanyaga nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wazima kabisa wanaenda chooni, anajisaidia, hamwagi maji, haflash tena haja kubwa. Ipo yani, msibishe. Kwani unajua kwenda mahali? Ipo. Jana nilikuwa wodini Muhimbili pale, mimi niko Muhimbili pale. Nikamhudumia mgonjwa mmoja, nikajichanganya, nikaenda sehemu ya sinki la wagonjwa. Na kule sisi hatuna watoto, tuna wamama waliojifungua na bado wenye mimba zao. Ile sinki ni kubwa kama hapa, nilikuta kwenye sinki kuna mifupa ya kuku, kwenye sinki kuna ugali, kuna maganda ya maparachichi, kuna kwenye sinki yani. Sisi tunaelewana? And I was shocked. You know why? Lakini za kumwaga tu zimepangwa pale. Unajua sasa hiyo ndo maana ya saikolojia. Yaani usipobadilisha mtu kutoka ndani akabadilika. Yaani mimi kilichoniumiza sana pale ni kwamba tunategemea tuendelee kupatumia pale pale, lakini unategemea mfupa wa kuku upite kwenye sinki. Jamani, hii inaingia akilini. Ni mtu mzima tena mama, sio mtu mzima tu, mama ambao yaani tamani niite hodi nzima pale. Yaani sana mimi nilikuwa nijichokea, nilikuwa zangu kuanzia juzi, nikaambia manesi, hebu nendeni kule mshuhudie kinachoendelea. Kwa sababu dakika mbili mtaziba. Utaenda kunawa wapi? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hii unaweza kuona kama na sisi tusipoweza kuwajenga watoto wetu kuanzia kisaikolojia na kiroho ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hata pale nyumbani kwako, nyie ambao hamna watoto, mtakuwa mna wadogo, mtakuwa mna watoto wa ndugu. Jinsi ya kuwajenga watoto kisaikolojia kuna namna mbili. Sisi uzuri kwa wale ambao tumepata mwanga wa kiroho, kinachotusaidia sana ni kitu hiki kimoja. Kwa haya mambo hatari hatari, Roho Mtakatifu anatuadibisha. Haleluya. Hapo mengine hatari hatari haya ya mtaani haya, Roho anatuadibisha, lakini bado saikolojia haiko hivyo peke yake. Kuna mambo ya maisha ya kawaida ambayo yanaonyesha ni jinsi gani mtu amefugwa na amekuzwa katika kuongezea uelewa ili awe mtu bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri mnaweza kuwa mashahidi hata katika maisha ya kila siku. Unaweza ukawa umekaa na mtu kwenye gari, nafikiri hapa 80% tutakuwa ni mashahidi. Mtu akawa anakunywa maji au anakunywa soda, akimaliza kinachotokea nini jamani? Dada nisaidie. Anafungua nini? Anafanya nini? Mungu atusaidie sana. Unajua hiyo tunaita ni, unajua chanzo ni nini? Chanzo ni Kwa ajili ya miaka 10 niliyosema, hakuna kingine. Miaka mingapi? 10. Niliwahi nilipomaliza form 6 kufanya kidogo, kufundisha kidogo shule. Kuna mtoto aliletwa boarding na miaka 2. Yule mtoto anayemjua sana, unatoka matron, sio umetoka wadada, sio yule ndo anayemfahamu. Mama yake akija anamwangalia. Anamwangalia tu. Haelewi chochote. Mama anatoa tu hela milioni 2, milioni ngapi kwa ajili ya ada na nini. Lakini nikwambie kitu, mimi kama daktari wa uzazi na magonjwa ya wanawake nikwambie kabisa leo, katika dunia hii kama tumepewa watoto, mtoto ndio mtu pekee ambaye anaweza ukimtengeneza vizuri. Unajua, ngoja niwaambieni kitu, hawa watoto tunajitahidi kuwatengeneza na tunamkabidhi Mungu atusaidie kuwatengeneza bila kujali watakuja kuwaje. Tu kwa kuumia nazungumza, kuna watoto wa watumishi wa Mungu ambao saa nyingine hawako vizuri, si ndio? Ambapo sisi tunawategemea watumishi wa Mungu watulishe kiroho. Utasema sasa, mbona hajamlisha mwanae? Eti pastor, si ndio? Mbona amlishi mwanae? Ah, sio hivyo. Deliver what you are required to deliver. Fanya sehemu yako. Haya matokeo mengine tumwachie nani? Mungu, ili hata kikitokea kitu baadaye huko ndani hapaumi. Haleluya. Nyie kwa sasa hivi ambao bado hamjaingia kwenye hii system, mkipata mafundisho yatawasaidia sana, kwa sababu wengine it's too late. Fanya jukumu lako ili hata baadaye kitakachokuja kutokea. Mimi nina kwa masikitiko makubwa nasema, lakini nina mtoto wa ndugu yangu ambaye kweli walijitahidi kuwalea watoto wao vizuri, sio kwa 100%, sisi Mungu, lakini unajua kuna ile mtu ukikagua unasema huyu mzazi alifanya sehemu yake. Sometimes it's convincing kama mtu alifanya majukumu yake, kwa sababu wamekuwa nawaona. Lakini sasa hivi wako na watoto wawili tu, huyo mmoja ameolewa akamwacha mume wake, anaishi na mtu mwingine sasa hivi ndo kazaa naye. Huyo mwingine sasa hivi anakunywa na anavuta sigara, na wamelelewa kipendwa kabisa. Na kuna siku nikaa naye nikamwambia, akaniambia, unajua bwana, hii imetokea tu, lakini nakumbuka, naelewa kila kitu mlichofundisha, kila kitu naelewa, na hata wazazi wangu siwalaumu. Are you together? Na mtu wa namna ile atakuja kubadilika ni sekunde tu, kwa sababu anaelewa kila kitu na alipata package nzima. Lakini hii ni dunia jamani, dunia ina mambo mengi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo nataka niseme hivi kwa sababu kuna kumuunda mtoto kwa sehemu nyingi. Kama nilivyokuwa nawaambia, mimi ilifika mahali nikawa mtu akienda chooni ninasikiliza, akitoka tu hivi ninaye. Lakini this bad manner. Ndio hivyo, kwa sababu hakuna muda mwingine wa kuwamudu isipokuwa sasa hivi. Sasa mtu anakaa tu huko shule, tena shule za siku hizi wapendwa, nimesoma huko nafikiri. Mtoto anaitwa tu chole, anawekewa sahani mezani, anaondoka. Sahani zinakusanywa, mnajuaga eh? Ndio shule za sasa hivi. Unakuja unapata kamchumba huko rafiki yangu, akifika ndani hata choo akijua, akajui kusafisha choo, akajui, akiamka kitandani mwanamke ametoka hivyo yani. Ndio hivyo yani. Kwa hiyo wapendwa, let us do our part. Kwa kweli tuna mzigo mkubwa sana wa ishu kubwa ya watoto, jinsi ya kuwapandisha kiroho na kimwili. Mungu atusaidie kwa hilo. Nimesema mimi nitaongea zaidi tofauti kabisa na presentation. Vile vile labda niseme kwamba kuna umuhimu mbali, nafikiri nimeongea sana, nitembee mbele kidogo, na kwa sababu mtapata presentation hamna shida. Kwenye hatua za maendeleo, hatua za maendeleo ni njia muhimu kwa wanasaikolojia kupima maendeleo ya mtoto katika maeneo kadhaa muhimu ya ukuaji. Kimsingi kwa kufanya kama vigezo katika ukuaji wa mtoto. Labda niende kwenye ule umuhimu kwa ajili ya kuokoa na muda. Mko Tuanze kwenye ujamaa. Ili kumkuza mtoto aweze, unajua kuna wale watoto wanaofungiwa magetini, unawajua hawatoki, hawainteract na watoto wengine. Ili kumkuza mtoto kisaikolojia pia ni lazima aweze kuinteract na watoto wengine, watoto wa ndugu na watoto wengine. Wakati mwingine kwa kufanya hivyo inawasaidia watoto kutofautisha maisha ya aina tofauti na jinsi ambavyo wanavyolelewa wao na utofauti na familia nyingine wanavyolelewa. Hii inaweza kuwajenga kwa sababu wanaweza wakapata vitu vipya ambavyo wewe unaweza ukawajenga navyo kwa kuonyesha kwamba hivi vitu ni sahihi au sio sahihi. Na huwa inawasaidia watoto vile vile kujifahamu, kujifahamu kulingana na umri wao. Watu lazima wajifunze kutokana kwa ustadi wa nyumbani, kwa utatuzi wa mizozo, peana zamu, mazungumzo, kucheza, uelewa na kufikia malengo. Wanahitaji pia kupokea kiasi kikubwa cha upendo na mapenzi kutoka kwa familia zao. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu kama mwalimu alivyokuwa anasema, watoto ni lazima wafahamu sura tofauti kulingana na matukio tofauti. Kuna kitu kwa tunasema positive reinforcement kama nini? Walimu wenzangu nisaidie. Positive reinforcement and negative reinforcement. Ni kama Kiswahili bwana. Alafu tunaambia mwingine msukumo chanya hata anakuwa hakuelewi. Yaani ina maana kwamba tunatakiwa tuwaonyeshe watoto upendo. Kuonyesha watoto upendo haina maana kwamba ni kukubaliana nao katika hali yote wanaotaka wao. Na mtoto anatakiwa akifanya vibaya apate negative reinforcement. Yaani kwamba aonyeshwe kwamba hajafanya vizuri. Na mtoto akifanya vizuri tujitahidi kuonyesha positive reinforcement. Na positive reinforcement ziko za aina nyingi. Unaweza ukamzawadia, hasa wale wenye watoto kuanzia wawili watatu kama mchungaji pale, unaweza ukamzawadia. Ukimzawadia unawapromote wale wengine, hawataongea lakini moyoni na kwenye akili umeshawajengea. Hiyo ndo namna ya kumjenga mtoto kisaikolojia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lazima watoto washiriki wakati mwingine katika, kwa mfano kwa sisi ambao Mungu ametusaidia tumeona kidogo mbele, hasa kwenye mambo ya kiroho, hakikisha watoto wanahusika kwenye kila hatua ya mambo ya ibada. Si kanisani. Watu wanaanza kufikiri mimi naongelea mambo ya kanisani. Naongelea mambo ya nyumbani. Mambo ya nyumbani. Mimi nilifika mahali mpaka wadogo tena moja nikamwambia Biblia yake na daftari. Na ukija nyumbani pale inawezekana haifanyiki kwa 100% sababu saa nyingine sipo. Lakini utakuta kuna ratiba ya ibada ya kila mtoto. Na huwa nashtukiza tu. Juzi mlijifunza nani kitabu gani, nani alihubiri, nani alifanya hivi. Tunajitahidi kufanya hivi ili iwe sehemu ya maisha yao, iwe sehemu ya maisha yao katika upande wa kiroho. Lakini pia katika mimi kwa mfano kuna simu nimeanzisha kila wiki kuna mstari wa wiki wa nyumbani. Kwa hiyo ikifika Jumapili, jamani nicheke. Sasa nifanyaje brother, mambo yamebana. Kwa mimi from nowhere tu nakuja. Nikija leo chap nakuja na mazawadi yangu hapa. Haya, mstari wa wiki uliopita wanasema nampa mstari wa wiki hivyo. Yaani lazima tutafute namna, mechanism ya kuhakikisha kwamba hii kitu inaingia. Sasa hivi wanasemaje? Imeenda au sio hivyo hivyo. Bana. Kwa hiyo imeenda. Kwa hiyo tutafute kila namna. Kwa hiyo mimi mpaka swala la mtoto kuingia chooni kusikiliza, yaani sina lingine. Kwa hiyo nikimtoa pale na waita na mchamba pale. Na mchamba. Wewe unaingia chooni umeflash, atuelezee. Is it good man au bad man? Naona. Mpaka sasa hivi unajua kabisa yani. Chumbani kwangu kuna dustbin. Dustbin iko chumbani. Kwa hiyo Ikitokea kitu kimeenda wrong, wanasema. Kwa hiyo wapendwa, kuna namna nyingi. Hivi vitu ni vidogo sana, lakini vinaleta impact kubwa sana kwenye saikolojia ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiasi kwamba wanajua hapa mzazi akija au huyu akija hapa lazima aseme. Mimi kuna wakati kingamuzi kinaisha nyumbani. Kama ibada ikifanyika siku mbili kwa wiki, na wapiga wiki nzima, hakuna kuweka kingamuzi. Wiki nzima napiga negative reinforcement. Fanya baada ya siku mbili nishawaambia kabisa mimi ndo adhabu. Kwa sababu wanapenda kuna baadhi ya vipindi na nini. Kwa wapendwa, ili kuwakuza watoto wakati inabidi tutumie kanguvu fulani kazi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili at least tuende mbele. Haleluya. Na kama nilivyosema, kwa mambo ya tabia Roho Mtakatifu anatusaidia sana. Lakini kuna mambo mengine, watoto wanaamka, mtoto ana miaka 8, 9, anaamka hata kitanda hakijatandikwa. Kweli? Pamoja najua hata wakubwa wakubwa watandikaji vitanda. Hasa malizieni basi. Hasa asante sana. Naona vitu viko very common na vinaeleweka. Mungu atusaidie sana. Vinaeleweka. Wewe ukitaka kujua tu piga simu kwa kuna mgeni. Hiyo shughuli yake. Shughuli yake. Kwa sababu inabidi si. Kwa wapendwa, hii shida yote ni nini? Ile miaka 10 ya mwanzo. Miaka 10 ya mwanzo. Kitu ambacho kidogo huwa nasikitikaga sasa hivi watoto wa siku hizi kwa kweli, watoto ambao ni mayai mno. Na mimi okay, labda nitolee tu ushuhuda mwenyewe. Mimi jana nimekulia kijijini. Typical kijijini. Hakuna kitu ambacho utaniambia kuhusu kijijini hata kimoja. Lakini baada hapo nikawa mtoto wa mjini. Sasa nikiwa pale nyumbani kwangu, majirani zangu huwa wanashangaa kwa sababu kuna kazi zingine nafanya mwenyewe. Sasa wanategemea labda sababu sijui ni dokta au sijui nini hivyo. Kwa yaani huwa wananishangaa. Lakini watoto unawakimbizaga hivyo. Pamoja sasa kazi yenyewe hamna mjini. Kuna kazi gani mjini? Hamna. Kwa hiyo watoto kwa kweli muda mwingi kama usipo wa keep busy na kama wana interaction kubwa ya nje, ni rahisi sana watoto kubehave tofauti. Kwa sababu unajua changamoto kama alisema mwalimu, mtoto kazi yake ni kupokea tu. Liwe baya, liwe zuri, anapokea. Nitoe mfano mmoja. Kwanza, swala zima la watoto yaani ratiba ya watoto kwa, au unajua nyinyi mtaenda kwa walimu. Ratiba ya mtoto ya siku lazima izingatiwe. Hakuna kitu ambacho kinatakiwa kizidi hata kimoja. Mtoto anatakiwa kama ni TV aangalie kitu kinachoeleweka kwa muda fulani. Mtoto anatakiwa akatoke jasho. Unajua maana kutoka jasho? Afanye chochote kile lakini atoke jasho. Kama ni mpira, kama ni kuendesha baskeli, yani hivyo. Vile vile interaction na watu wengine wa nje, hasa watoto, haitakiwi izidi. Sio mtoto anaenda huko masaa 4 hujui yuko wapi. That's nonsense. Hiyo ndio chance ya kutoa mtoto kwenye vitu ambavyo haviko sawa. Yaani masaa 4 hujui mtoto yuko wapi kweli? Ndio changamoto hasa ya sehemu ambayo tunaziita nini? Uswahilini. Lakini sasa kule lazima kama wewe unakaa, unajua kule sio kwamba hatutakiwi kukaa. Tunakaa, si ndio? Lakini unatakiwa utengeneze system ambayo utamweka mtoto update. Kipindi kingine mtoto anatakiwa asome. Unaweza kupiga simu sasa hivi nyumbani, mnafanya hapo? Mtoto anatakiwa alale. Yaani wote utakuwa, kwa hiyo hakuna muda wa kwenda kupelanga pelanga kwa muda mrefu. Huu ndio mwanya tunaotoa watoto wanaofika. Kwa mfano, nitoe mfano mmoja mdogo ambao umefanyika nje kwa wenzetu. Ili ujue mtoto anajifunza kwa kuona, kama mwalimu alivyosema, kinachoendelea pale nyumbani, na anajifunza, wewe hutajua, na kwa kufundishwa. Huko Ulaya wenzetu walimchukua mtoto wa Kiafrika, sorry to say that, wakamweka na nyani. Yaani yule mtoto alipoanza kuwa na ile tunaita cognitive development, ni ule muda ambao mtoto anaweza kaanza kuchukua vitu na kujifunza. Lakini kuanzia ni ile miaka 2 Kwa sababu huku kwingine hata kuongea sana kwa hawezi. Lakini anapoanza kukutana mama, baba na vitu vya namna hiyo, ndio muda ambao sasa mtoto anaanza kukua. Kwa sababu wewe fikiria mtoto anapojifunza mpaka anakuja anajua lugha, anaanza na nini? Anaanza kwanza mama, baba, dada, dada. Maneno mawili mpaka kujua Kiswahili chote au Kibuga. Mungu naye ni wa ajabu sana. Kana mtu hapa anaongea, watu wanaelewana. Au ni maajabu ya Mungu na tukaanza kuambizana hapa lugha zetu hapa. Sasa huyu anaelewaje? Anyway, kwa hiyo yule mtoto bwana alifungiwa kwenye cage ambayo waliopo wao ni hao wawili tu, yeye na nyani. Basi wakawa wanapelekwa chakula nini, lakini no interaction. Mtu akipeleka chakula anapeleka sehemu ambayo inavuka cha cha kinarudi ndani. Si njaa inawauma, watakula tu. Kilichotokea baada ya muda fulani wakaenda kuwastadi. Yule mtoto akitembea tembea kama nyani. Hasimami. Sasa atasimamaje wakati mwenzake hasimami? Kwa mtoto ndio maana yule mtoto anatembea hivyo hivyo, kila kitu hivyo hivyo. Alafu anabweka kama nyani. Sasa lugha atajifunza kwa nani? Tunaelewana? Ni kitu ambacho kilikuja kugundulika kikawa issue. Lakini wazungu nao wanajua mambo yao, wana mambo mengi jamani. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ambavyo maendeleo ya mtoto na uelewa na utashi na saikolojia kwa ujumla inatutegemea sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nyie kama walimu mtaenda kufundisha, lakini wewe kama mzazi vile vile lazima ufahamu hilo. Kisaikolojia itakuwa ni wewe au mimi na si mtu mwingine awaye yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Nafikiri tuende kwenye sehemu ya umuhimu. Umuhimu nyewe kama walimu sasa kujua saikolojia ya watoto. Mara nyingi watu huwa wanajiuliza ni kwa nini mwalimu au watu wanajifunza saikolojia ya mtoto. Zipo sababu mbalimbali, lakini zifuatazo ni sababu za msingi sana. Saikolojia ya mtoto hutusaidia katika ufundishaji na ujifunzaji. Kupima kiwango cha elimu kinachopaswa kutolewa kwa watoto, njia bora ya kupima ujuzi unaofundishwa, na inamsaidia mwalimu kugundua tofauti za watoto. Kwa sababu wapendwa, hata watoto wako wa nyumbani, kwa wale wenye watoto, kila mtoto ana namna yake, na kwa bahati mbaya au nzuri, kuna watoto wanapendeka automatically kuliko wengine, lakini sio kwa nje. Mzazi hupaswi kuonesha. Ukionesha utatengeneza sumu mbaya sana. Ukimuuliza mchungaji pale, anaweza akakwambia kama Mungu akimwambia sasa hivi nataka kumuondoa mmoja, anajua hata kwa sababu Mungu akisema si amesema jamani, si ndio? Mungu akisema jamani, si kweli au sio kama unaanza sasa kuleta sijui nini, hamna discussion. Mchungaji pale kumuuliza sasa hivi Mungu amekuja, huyu hapa, naomba mmoja. Wewe unafikiri hata Mungu achukue yeyote? Mchungaji utasema hivi? Amesikia jamani. Kwa hiyo watoto nao wanatofautiana kwa umuhimu. Hata mimi ukiniambia. Ila hatupaswi kuonesha. Ni mojawapo ya very psychological entity ya mtoto. Mimi kuna kitu nilikuwa nafanya tu cha kawaida, lakini kikaleta shida kwa wanangu. Baadaye nikakijua. Kuna mtoto yuko boarding, first born yuko boarding. Yule akiwa anakuja mara nyingi huwa tunampa uhuru wa kuchagua aina ya chakula mara nyingi. Kwa nini? Mara nyingi sana si yuko boarding, haenjoy kama wenzake. Kwa hiyo huwa sasa yeye huo uhuru anautumia vizuri. Ndio hivyo. Kwa hiyo kwanza siku tunaenda kumchukua shule, anakuambia kabisa bwana tupite supermarket. Pita supermarket, haya anatupa beba vitu yake, unalipa. Twende, mnafika nyumbani anaanza kuwaringishia kwanza wenzake, nikupe nini? Sijui ndizi. Siku hiyo unataka kula nini mama?
Nataka chipsi, kuku, sijui na nini na nini. Anyway, hivyo. Sasa tukiwa nyumbani pale mara nyingi tunampa priority. Sasa kumbe wajamaa tena wana observe, wanaangalia tu. Sasa akiondoka tu jamaa wanakuja. Naomba leo tule chips. Kwani vipi? Chips lakini jamani, tule chakula kingine, kuna samaki au kuna nini? Nataka chips tu. Kumbe mzee wananitesti. Na lengo lao ni kuona kwamba labda yule mwenzao tunamtii kuliko wao. Kwa hiyo kuna siku nikakubali, kuna siku nikakataa. Sasa mmoja sasa wakatoa hiyo sumu. Wapendwa, hiyo ni saikolojia. Na kuna watoto wa siri sana, atakibeba moyoni anavyokuwa. Sasa nikapata ile sumu. Bwana fulani bwana yeye akisema tu. Akisema tu mambo fresh. Kwa ikabidi nikajua hiyo ni shida tayari. Wapendwa, watoto usiwachukulie poa kama alikuwa anasema Pastor. Inabidi tuwe nao makini sana, na kila mmoja mpe uspesho wake. Na kama kuna mmoja ambaye amewazidi wenzake kwa namna moja ama nyingine, appreciate it ndani ya moyo wako, usije ukaonyesha hata siku moja, kwa sababu ile itakaa moyoni mwake maisha yake yote. Kwa hiyo wapendwa, watoto tunatakiwa tuende nao kwa umakini mkubwa sana. Wenyewe mnaokuwa, haya masomo yatawasaidia sana. Najua mtafundisha na wengine ambao hamjazaa, lakini nizungumze kitu kingine cha msingi sana. Kati ya mtu ambaye anaweza kuwa muhimu sana kwenye maisha yako, wa kwanza kabisa ni mwanao, wa pili ni mkeo au mmeo anayejielewa. Naongezea pale. Kwa watu wazima wananielewa. Boss, unanielewa? Watu wazima wananielewa jamani? Ni mkeo au mmeo anayejielewa. Kwa sababu tumeshaona baba amepata stroke au mama amepata stroke, hata kama hajakuacha lakini hakujali. Tumeshaona, si ndio jamani? Tumeshaona. Ila kama mama au baba, mume au mke anayejielewa atakujali. Kuna watu wanapata ajali, ukivunjika katika mwili wa mwanadamu hakuna eneo baya la kuumia kama hapa chini, hapa juu ya tako. Ni mahali pabaya kuliko sehemu yoyote ile. Unajua kwa sababu gani? Cha kwanza, hufi haraka. Hicho ni kitu cha hufi haraka. Cha pili, utajinyea na kujikojolea hapo hapo. Yaani ni wa Pampers, yani full time. Alafu ufi. Unajua ufi kwa sababu gani? Utakuwa huwezi kutembea, uko hapo kitandani, yaani hapo hapo huwezi kusogeza mguu wala nini. Kwa hiyo huna riski ya kuumwa, hutapata ajali, mguu hausogei sasa. Mavi na mkojo ni hapo hapo. Ila huku kote mzima wa umewahi kufikiria hiyo situation? Umewahi kufikiria hiyo? Ni mahali pabaya kwa sababu mishipa ya fahamu inayo control mbele huku. Jamani, mimi ni daktari, mnisamehe. Na matusi, mimi daktari. Mbele, nyuma na miguu imekufa. Lakini huku kwingine kote vizuri. Ni eneo ambalo wewe maisha yako yote utakaa hapo mpaka siku utakapokufa. Na riski za kufa zimepungua. Riski za kufa sio kutembea tembea, mara mwingine apate ukimwi, mara mwingine agongwe, mara apate ajali. Huna hiyo riski. Utakaa pale. Kwa kama hutapata watu wa kukujali. Na wengi hufaga kwa stress, msongo, sio kitu kingine. Kwa kama hutakuwa na mke au mume anayekufikiria, lakini kama una mtoto, ni tegemeo pekee ambalo anaweza akaacha kazi, anaweza kufanya chochote akakuhudumia. Kwa wa kaka na wadada huku, mtoto ni muhimu kupita maelezo. Wakati huo mama yako na baba yako washazeeka, wale dada zako na kaka zako na familia zao, atakuja pole jamani, ataondoka. Lakini mtu pekee anaweza Tuweze kuwa impact waweze kutimiza makusudi ya Mungu, lakini kama watajielewa watakutimiza nayo makusudi yako. Haleluya. Kwa sababu sisi hatuwalei watoto ili waje watutunze, lakini akijielewa atakutunza. Haleluya. Kwa huu ni umuhimu mkubwa sana wa kulea watoto kuanzia kiroho, kiakili na kimwili pia. Ni asset muhimu sana ambayo kama mchungaji alikuwa anasema usipoenda nao sawa utadaiwa, kwa sababu lazima utoe ile sehemu ambayo Mungu ametupa ya ufahamu wa kiroho, lakini vile vile ufahamu wa kimwili pia. Changamoto tulionayo ya kwanza ni kwamba inategemea mzazi au mlezi ana juhudi gani ya kumtafuta Mungu. Hicho ni cha kwanza, inategemea, kwa sababu usitegemee kama baba na mama hawana juhudi kubwa ya kumtafuta Mungu wataanza kuhangaisha watoto wamtafute Mungu. Hicho kitu hakipo. Lakini inategemea mzazi umeamuaje kuwashape watoto wako wawe vizuri kiakili na kisaikolojia ili wafae watu maishani. Inategemea sasa kama mama na baba na nyie katika hali nzima ya kiakili au ya kisaikolojia, kama hamjataka kuwa vizuri, vile vile kuwatengeneza watoto vizuri inaweza ikawa ni changamoto. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo jukumu letu kubwa wapendwa, mimi nafikiri niishie hapa. Nitapata hizi PowerPoint, nitaendelea kuzipitia kulingana na muda, na mimi kweli huko nimehitajika kwa haraka. Nisitoe rai hii moja tu ya kwamba Mungu atusaidie sisi wenyewe kwanza tuweze kujimudu. Sababu cha kwanza tujimudu sisi, kwa sababu huwezi kutoa impact kwa mtu wakati wewe mwenyewe hiyo impact hauna. Hasa kwenye vijana wenzetu ambao ndo hamjaoa na kuolewa, kati ya eneo kubwa la kufanikiwa kimaisha na kati ya ngazi kubwa za kufanya mtu aonekane ameishi duniani, ya kwanza kama tunavyosema ni kuzaliwa, ya pili ni kuoa na kuolewa, lakini ya tatu ni kupata watoto na kuwakuza ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kati ya changamoto mbili kubwa sana ambazo zinaweza zikaathiri aidha vibaya au vizuri maisha ya mtu ya mbele yake ni vitu viwili. Cha kwanza ni kupata mwenzi bora. Cha pili, Mungu akikujalia watoto uweze kuwalea katika njia inayopasa. Hapo maisha yako ya mbele yatakuwa na amani na furaha. Na kwa bahati mbaya sana, maisha ya mtu ya kufurahia ni maisha kuanzia miaka 40. Nasema hivyo kwa sababu gani? Haya maisha ya mwanzoni yalikuwa ni maisha ya kupambana. Kuna watu mpaka sasa hivi hapa ndio mnamalizia vyuo, wengine mko vyuoni, wengine mmeshamaliza, lakini hamjaanza kuenjoy maisha. Kuenjoy maisha kuna maana yake. Kuenjoy maisha mkiamua nenyewe kutulia kisaikolojia. Mtu akishakuwa na mwenzi wake wa maisha ambaye amemfaa, mkapata watoto wenu wanaofaa, mkaweza kuwatunza, huo ndio wakati wa kuenjoy maisha. Sasa kama umekosea la kwanza, hasa kwa sisi wapendwa, napigia mstari, si mnanielewa? Hasa kwa sisi wapendwa, rafiki yangu, maisha yao ya kuenjoy mbele itakuwa na changamoto, kwa sababu utakuta kwamba mambo hayataenda. Nasemaga hivi kwa sababu miaka ya 30 ya kwanza katika maisha ya mtu yeyote yule ni maisha ya kutengeneza maisha 30 yajayo. Maisha 30 ya kwako unayoishi ni ya kutengeneza maisha 30 yajayo, kwa sababu utakuwa ndio umeshaamua kama umeshakuwa kuwa mfanyabiashara utakuwa mfanyabiashara. Kama si wengine ndio huko wakwenda kuhangaika na wamama, ndio tunahangaika na wamama. Kama wengine ni hivyo. Kwa sasa maisha yako 30 uliokuwa unahangaikia, unapotaka kuja kuyaenjoy, kinaingia kijamaa pale fulani cha kukuharibia. How do you feel? Mbaya. Kwa Mungu atupe neema hiyo ya kufanya ya kuvuka hizo changamoto mbili ambazo ninaamini kwa mzazi yeyote ambaye amefanikiwa kupata mwenzi. Jamani, mwenzi bora na yenyewe ina definition yake. Sawa? Sisi tunaelewana eh? Mwenzi bora aidha wa mwanaume au mwanamke ina definition zake. Lakini ukimpata huyo, Mungu akakujalia ukapata watoto, ukaweza kuwalea katika njia inayopasa, maisha yajayo mbele yanafurahisha. Mungu awabariki sana. Jamani, nimesahau. Kama nilivyowaambia niko Muhimbili. Kwa hiyo siwakaribishi mje muumwe, ila kwa sisi ni wanadamu na Biblia haijatukataza kuja kutibiwa. Wala ambao watakuwa na changamoto yoyote na huko, bwana mkubwa na namba yangu, naweza mkamuomba au kama ataniruhusu nitaje. Kuna ndugu wengine na ndugu zenu nakuja kujifungua, mkaribi nitaje? Bosi nitaje? Haya. Niko WhatsApp pia natoa elimu jamani. Kuna ambao sasa mnaona huko mtaani, si kuna ambao mnaona mtaani huko kwenye TV au kwenye mtandao. Natoa elimu ya afya ya uzazi na uzazi. Kwa hiyo namba ni ya WhatsApp pia. 0654 72 42 44. Joy TV ndo niko kwa wiki mara mbili. Kwa hiyo mjifunze.